Nafikiri hiyo ndio ilikuwa bahati mbaya ya Tabora, na kichapo kilikuwa hakiepukiki. Na hii nilizungumza hata kabla ya mechi kwamba of course mechi ilikuwa na hype sana, lakini ilikuwa kila nikiangalia nikijaribu kufikiria mechi itakuwaje, nilikuwa sioni namna ambavyo Tabora angeweza kushinda mechi. Ya, na kwenye mechi Simba ameonyesha tu kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakitegemea. Yeah.
Umeandika kwenye ukurasa wako Instagram, mzee wa Jambia, kwamba kwa namna tafiti ambazo umezifanya, uchunguzi ambao umefanya baada ya Elie Mpanzu ambaye alisababisha penati ambayo Leonel Ateba aliweka kambani, na ukasema kwamba kwa mujibu wa WILSON ORUMA, kwa mujibu wa mimi chanzo changu ambacho mbona kama Mpanzu alifanyiwa contract ndani ya box, lakini wachambuzi wengi kwamba wanasema kwamba Mpanzu alipaswa kupewa kadi ya njano, kwamba alimdanganya mwamuzi. WILSON ORUMA, kwenye hili kuna usahihi kiasi gani?
Yeah, nimeona hoja za watu wengi akisema eti Elie Mpanzu ameguswa kidogo. Kuna kuguswa kidogo?
Mguso ni mguso.
Mimi nafikiri hakuna kuguswa kidogo. Hivi ukila utasema nimekula kidogo?
Sema nimekula.
Ha?
Sema nimekula.
Ni vitu viwili tu, umekula au hujala.
Nimekula.
Kwa kula kidogo haipo. Kwa ni vitu viwili tu. Umekula hujala.
Nimekula.
Yani ni si nimekula kidogo, hiyo kama umekula kidogo unajua wewe. So ni vitu viwili tu. Umeoga, hujaoga. Nimeoga au bwana sijaoga. Hakuna nimeoga kidogo. Yaani kuoga kidogo haipo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo hakuna kuguswa kidogo. Ameguswa au hajaguswa. Si ndio? Na hata ukiangalia tukio lenyewe, hata hiyo kuguswa kidogo wanayoisema haipo, kwa sababu jamani clips tuko nayo. Yaani hii unasemaje kwamba eti Elie Mpanzu kaguswa kidogo? Yaani kuguswa kidogo unakutafsiri vipi? Ha? Clip hii hapa. Clip hii hapa. Yana eti.
Naweza kusema ile ya Chama na Simba kipindi yuko Platinum, tukio mfanano kama hili.
Shehe, si wote tunaona hapa. Tukio ile hapo wote tunaona. Anakuja na mtu anakupiga na mgusa nyuma. Clear penalty.
Waliosema kwamba amemdanganya mwamuzi na alipaswa kupewa kadi ya njano, mchambuzi wakubwa kabisa Wilson na Mwibuko amesema kwamba Mpanzu alistahili kadi ya njano.
Sasa unajua kila mtu ana, niseme naheshimu maoni ya kila mtu. Si ndio? Lakini na yeye pia nimeonyesha hii clip kwa mara nyingine hapa. Si ndio? Kila mtu ameona. Sasa tukio limetokea jana. Tangu mechi imechezwa, mechi ilikuwa saa ngapi? Saa 10. Imeisha saa ngapi?
Saa 12.
12
Saa 12. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 8. Sio? Ni masaa mangapi? Kutoka saa 12 mpaka saa hizi.
zaidi ya masaa 10.
Almost anakaribia 24 sasa.
Eh?
Anakaribia karibia kukatika siku.
Kutoka saa 12 jana mpaka sasa hivi saa 8. Si ndio? Kama masaa 10 hivi, masaa 10 9, sio? Sasa umekaa na hii clip, umeirudia, umeirudisha, umeirudia, alafu still bado unasema kwamba haikuwa ni penalty. Sasa sijui kama penalty inapaswa kuwaje. Yaani kama hii sio penalty, sijui penalty inatakiwa kuwaje, lakini to me hii ilikuwa ni penalty. Na wala sio nimetumia muda mwingi kuitazama, hapana. Nimeona ilivyotokea kwa mara ya kwanza walivyoweka replay Azam, nikaona kwamba hii ni penalty.
Aliongea ni mchambuzi kama wewe WILSON ORUMA. Na wachambuzi kazi yao ni kuhabarisha watu na kutoa kitu ambacho watu wanastahili kukipata. Kauli kama hizi ambazo wanazitumia, Ni mfano gani ambao unautoa katika jamii sasa, ambapo na wao kama wewe umechunguza umesema kwamba ilistahili kuwa penalty, na kwa mujibu kama hivyo ulivyotoa, wachambuzi wakubwa wanaibuka kama hivyo, na ukasema unaheshimu maoni ya watu. Kama maoni yenyewe ni haya sasa, WILSON ORUMA.
Nafikiri kila mtu atahukumiwa na maoni ambayo yeye anatoa. Kila mtu atahukumiwa, lakini mimi niko upande wa mwamuzi. Mwamuzi aliamua sahihi. Mwamuzi aliamua sahihi. Yeye alikuwa karibu zaidi na tukio kuliko ni wengine wote, ingawa yeye sasa kwenye anapata nafasi ya kuliona tukio mara moja. Sisi tunapata nafasi ya kuliona tukio mara nyingi. Umeelewa? Sasa hata kwenye hizo mara nyingi ambazo mtu ameangalia still bado anasema sio penalty. Sitaki kuingilia uhuru wa maoni ya mtu. Yes, lakini kwangu mimi it was a clear penalty, na sio penalty hii tu. Nafikiri Simba walistahili kupata penalty mbili jana. Yes, kuna penalty nyingine ambayo ilipaswa kuwa ni penalty, Simba hakupata. Kwa hiyo sioni kama ina kwangu mimi sioni kama ina shida ya sehemu yoyote.
Tunajiambia kila baada ya mechi za Simba kuchezwa, wanasoka wanafika mbali na kusema pengine waamuzi wanaisaidia Simba Sports kupata matokeo. Pia jana watu wametoka wazi na kusema mwamuzi Kefa amesaidia Simba Sports kupata matokeo. Kijicho lako la ufundi, kuna namna kweli mwamuzi kauharibu mchezo ule?
Sioni kwa sababu sina matukio yote hayo nimekueleza kwa tukio lipi. Kwa mfano unazungumza tukio lingine ambalo unazungumza ni ile la Mpanzu, no. Yes, la Mpanzu na Ateba kwenye bao la kwanza. Akasema Mpanzu alicheza foul wakati anacheza double pass yeye na nani?
Ateba.
Na Ateba alicheza foul wakati anacheza double pass yeye na Mpanzu.
Na Mpanzu.
Sio? Yes, lakini once again nimeangalia ni sikuona kama kuna foul. Mpanzu kamwekea pasi ya Ateba. Ateba alikuwa anamuona defender anakuja, kawa yeye kwanza kwenye beki akaja akagonga kwenye mwili akaanguka, Ateba akatani akascore. Kwa hiyo sikuona pia kama kuna shida yoyote kwenye ile bao. Sasa kama of course pia nimemsikia hata mwalimu Anicet Makiadi